Ya, nataka tuende kwenye mtiririko tu, nitatumia dakika kama 30 peke yake hapa. Yaani hautabaki vile ulivyo. Umeona mtu mmoja anasema vile alivyokuja hapa imekuwa tofauti na vile alivyo sasa.
Amina.
Na wewe utabadilika kutoka kwenye hali ya leo mpaka kwenda nyingine tena katika jina la Yesu. Na wewe utakuwa star kila kona. Sema amina. Neema na upako wa kukuhamisha viwango upo hapa kwenye madhabahu hii. Ya, tumekuwa na mtiririko wa somo lilikuwa ni la ardhi, lakini ndani yake tukakuta ardhi imeotesha vitu vya baraka, na takriban wiki 6 tulikuwa tukifundishana juu ya ardhi. Tukaona zile laana ambazo zilikuwa kwenye ardhi na jinsi ambavyo tulisimama kidedea kuzivunja upande wetu, na wengine wakasafiri majumbani na udongo wakawa wanaenda na ardhi wanaomba, na wengine pia wakatoa sadaka ya ardhi kusababisha mabadiliko. Lakini mwisho wa siku tukadondoka kwenye habari ya mti ambao pia uliwaokoa wana wa Israeli wakiwa wanatoka Misri, na kiongozi wao Prophet Moses alipokuwa amefika nchi moja inayoitwa Mara, mahali pachungu, na hapo ndipo tulipoanzia, baada ya kuwa yale maji hayanyweki japo walikuwa na kiu. Na muda ule Mungu akawa amemwelekeza Musa achukue mti adumbukize kwenye maji fulani pale, na alipodumbukiza ule mti pale maji yakabadilika yakawa matamu. Sema amina. Huko ndiko tulikotokea, lakini tukatoa tena maelekezo kuhusu mti wa uzima, mti wa matunda uliokuwa bustani ya Eden, ambao kulikuwa kidogo kuna marumbano kati ya Hawa pamoja na nyoka fulani, na marumbano hayo yakapanuka kumgusa Adam, mwanadamu wa kwanza duniani aliyekuwa amepewa nafasi na uwezo wa kimungu. Alipokula lile tunda tu, basi mambo yakaanzia hapo kuharibika, na tunaweza kuona watu wengi wamekula matunda feki na unakuta nafsi imani zao zimeharibika. Sema haleluya. Na wengine kulaaniwa, na tangu hapo ardhi basi ikabadilisha mtazamo wake, badala ya kumpa vile alivyovitaka ikageuza mfumo wa laana ile kwa kula tu lile tunda lilotoka kwenye ile ardhi kinyume na utaratibu na maelekezo, basi mambo yake Adam yakaharibika na binadamu wote kwa mkondo huo, mpaka tukaja tukakutana na binadamu wa pili aliyekuja kwa jinsi ya mwili akimwakilisha Mungu kwa wanadamu, anaitwa Yesu Kristo. Yeye akafika na mamlaka ya kusamehe dhambi na laana. Sema amina. Sema tena amen. Na hivyo tukaendelea kuona kwamba kuna vitu fulani ambavyo tunastahili kuendelea kusoma somo hili, na hivyo tukajua ardhi inaweza ikaotesha kitu chema. Kuna miti ambayo pia si haba, miti imewapa watu maisha. Leo tunapozungumza habari ya uchumi, tunazungumza magombo ya miti, fedha hizo. Tunapozungumza uponyaji mwingi tunagusa mpaka kwenye miti, lakini na vyakula na hivyo. Kwa hiyo tumeingia kwenye somo hili la mti, na pale tulikuwa tumeona kulikuwa kuna mti wa uzima ambao mtu alikuwa akiugusa, kama angeugusa Adam angeishi milele kabisa bila kifo. Yani angekuwa ni mwanadamu wa kuishi mpaka siku zote za maisha yake ya Mungu. Kwa hiyo tumegundua kuna vitu bado tunavihitaji hapo, Mungu aweze kutufafanulia. Lakini tunaangalia leo kwenye kipengele ambacho somo langu linasema somo ni mti usiozaa. Tumeona kuna miti ambayo imezaa matunda hata mpaka wengine wakayatumia, lakini kuna mti ambao hauzai kabisa. Kwa hiyo somo letu linasema mti usiozaa. Na sasa tunataka tuufanyie mabadiliko ule mti usiozaa, alafu baadaye utazaa. Tuliweka mti hapa madhabahuni kama sehemu ya mti wa mzaituni, na ule ni mzaituni pale, na watu waliushika wiki iliyopita, na tukasema hata leo pia tutaendelea. Lakini pia tuna miche ambayo tumeichukua, tunataka tuigawe kwa watu, lakini baada ya kupata elimu kwamba kuna mche tutaigawa, kuna mti tutaugawa, wewe ukaupande kama ni nyumbani kwako, kama kwenye site ambayo umewahi kujenga na site hiyo unaona haijajengeka, na ungetamani site hiyo ijengeke kwa haraka, basi kuna mti ambao tutauchukua na tutaunenea madhabahuni, alafu ule mti sasa ndio tutamwambia Mungu, kadri mti ule unavoota au unavokuwa ndivyo uchumi wako ukue. Kadri mti unavokuwa ndivyo biashara zako zikue. Kadri mti unavokuwa ndivyo afya yako ikue. Sema haleluya. Na hili ndio somo tunaloenda nalo, lakini nikawa na tafakari, nikaona kama si vyema sana leo watu kuwapa mti kabla hawajafikia kwenye kulijua hili somo ambalo nataka kuwafundisha.
Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Mathayo ile sura ya 3, alitangulia Yohana kuzungumza habari hizi za mti. Yohana Mbatizaji tunamfahamu vizuri kwenye historia, lakini ukisoma sura ya 3 Mathayo, wakati unafungua pale kuna mstari ule wa 10, kulikuwa kama kuna kemeo, anasema na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya mti, basi kila mti usiozaa, anasema usiozaa matunda mazuri, anasema hukatwa na kutupwa motoni. Mwisho wa kunukuu. Narudia kusema, anasema na shoka limekwisha kuwekwa penye mashina ya mti, basi kila mti usiozaa matunda mazuri hutupwa na kutupwa, hukatwa na kutupwa motoni. Sasa mstari huo wa 10 peke yake unaelekeza yeye amekuja Yohana Mbatizaji anazungumza habari hiyo kwamba ule mti hutupwa na kukatwa, lakini anazungumza pia habari za ujio wa Kristo kwamba yeye ndiyo mkuu sana atakayekuja kwa mamlaka, manake atakayempokea atakuwa ni mti wa kuzaa. Watu wengi wapendwa, nimeona wanakosa heshima iwe kanisani au kwenye familia kwa sababu ya kutozaa. Bwana asifiwe sana. Tumeona watu wengi wanapoteza heshima kwa sababu ya kutozaa. Anathaminika sana hata yule aliyezaa watoto wakawa machizi, wakawa wanavurugu, wakawa wavuta bangi, lakini anaonekana ni mtoto wa fulani kuliko mtu yule ambaye hajazaa kabisa. Na kupitia mti huo, kama tuna watu ambao wanautasa kwenye madhabahu hii, kupitia ule mche, siku watakapouchukua, ninasema watazaa katika jina la Yesu Kristo. Wakati Biblia inasema taarifa hii kwamba kila mti usiozaa utakatwa, na anasema kwamba tayari shoka limeandaliwa, maanake hilo shoka lipo tayari. Hivi unavyotembea, kama uliokoka na hujawahi kumzaa yeyote kumkaribisha kanisani, anza kuiona hatari na usione ni amani. Tuna watu ambao wakifika madhabahuni hawatoi taarifa kwa wenzao, hawakubali na wao kuzaa. Yaani mtu anakuwa yeye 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 siku zote anakuja peke yake kama mchawi. Hiyo ni hatari sana, sema amina. Ni lazima Yesu, ili uwe karibu na Yesu, afungue milango yako ya biashara, afungue uchumi wako, ni lazima uwe kiherehere wa kuzaa. Sema amina. Uzae watoto wa kiroho, ualike watu madhabahuni, kwa sababu ili shoka limekwisha andaliwa. Usije ukafikiri ni maandiko tu yametulia. Unaweza ukakuta pengine maisha unayoyapitia ni kwa sababu wewe hujawahi kumwandaa mtu yeyote kuwa vile ulivyo, hujawahi kumkaribisha mtu kwenye madhabahu. Pengine kuna mmoja unasema niliwahi kuleta wawili watatu, lakini madhabahuni una miaka 6, una miaka 7, unatakiwa uendelee kuzaa. Manake pengine Mungu amechelewesha mambo yako ili wewe uweze kufanya nini? Kuzaa. Sema amina. Sema tena amina. Kwa hiyo tunaweza kuona leo kwenye kitabu hiki hiki pia cha Luka, tuendelee tu ili nije nikupe ufafanuzi mzuri. Ukiangalia ile sura pia ya 13, utaona kwenye kitabu hiki cha Luka sura ile ya 13 pale, ukisoma tu mstari wake ule wa 6, ukisoma mstari ule wa 6 utaona kuna taarifa hapo. Ngoja nikusomee ile sura ya 13 kitabu cha Luka na ule mstari wa 6. Kuna taarifa ambayo nimeiona nayo nikaona inafaa wewe kuikumbuka leo au kuielewa isije ikaleta shida. Ule mstari Luka sura ya 13 mstari wa 6, Biblia inasema akanena mfano huu. Yesu naye baada ya kuja ndio akanena mfano huu. Akasema mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu, akaenda akitafuta matunda juu yake asipate. Yani huyo mtu alikuwa amepanda mti wenye matunda kwenye shamba lake, lakini muda ulipofika akaenda kwenye lile shamba akakuta ule mti hauna matunda. Mstari wa 7 Biblia inasema akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, akamwambia tazama, miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mtini huu nisipate kitu. Ukate, mbona hata nchi ina uharibu? Yani ule mti akasema unapashwa ukatwe kwa sababu unaiharibu hata ardhi. Yani mtu asiyezaa hana favor ya kuishi, hana favor kwa sababu anaiharibu hata ardhi. Sasa mtu huyu alikuwa amewaza mawazo marefu, anamwambia yule mtunza shamba kwamba uukate kwa sababu huu mti hata hauzai. Anasema unaharibu ardhi. Lakini mstari wa 8 anasema akajibu akamwambia, Akamwambia, Bwana, uache mwaka huu nao hata niupalilie niutie samadi, nao ukizaa matunda baadaye vema, la usipozaa ndipo ukate. Bwana asifiwe sana. Huyu mtunzaji wa shamba anajaribu kumshawishi mwenye mali kwamba uwache tu niuwekee samadi, yani mbolea, kwa mwaka huu mzima, alafu nitakapouwekea mbolea ndipo sasa angalau baadaye tunaweza sasa, kama hautazaa kabisa na tumetia mbolea. Mbolea ni neno la Mungu wapendwa, sema haleluya, sema haleluya. Mbolea ni samadi, ni neno la Mungu. Manake ukiishi duniani bila neno la Mungu, kuna vitu vingi hautavielewa, vitakuchanganya kabisa. Utakuwa kuna vitu ambavyo unaona ni kwazo au ni kemeo mbele za Mungu, wewe unavifanya bila hofu kabisa. Unavifahamu vitu hivyo ni vipi vinavyoweza kukutenga wewe na Mungu. Lakini yeye akasema atakapoutia samadi angalau tena mwaka mwingine. Lakini kumbuka huu ulikuwa umekaa miaka mitatu. Na ukiangalia mtu kaingia kwenye ndoa, harusi kubwa, sherehe ya mamilioni, na pengine ndugu jamaa wamekula na kunywa, anaingia kwenye ndoa, mwaka wa kwanza haupati mtoto, mwaka wa pili haupati mtoto, mwaka wa tatu haupati mtoto. Sasa hapo unakuta kama ni mtu ambaye hana neema ya Mungu, anaanza kucomplain, anaanza kukutoa vitisho, anaona huna thamani tena. Kwa hiyo unaweza ukaamini kwamba kila mtu anastahili kuzaa. Sema haleluya. Kila mtu aliyopo katikati yetu anastahili kuzaa. Na huu ndio uzao ambao unaona ulisababisha Yesu katika adhabu nyingi za msalaba, ubavu wake wa kushoto ulitiwa mkuki pale na ukatoa maji badala ya damu, ikithibitisha kwamba ile chupa ya wamama wanapokuwa wamebeba ujauzito na wamefikia wakati wa uchungu, kitu kinachotangulia huwa ni chupa kwanza ya maji inapasuka na mlango ule unakuwa wazi. Sasa Yesu akaichukua nafasi ya kuvunja laana ya watu kutozaa, akachukua nafasi ya kuhakikisha kila anayemvuna anazaa. Ndio maana Yohana Mbatizaji anaanza kutoa taarifa kwamba shoka limeandaliwa na mtu yeyote asiyezaa hilo shoka litakuwa tayari kwa ajili ya kukata. Wewe siku zote unakuja madhabahuni, unasimama hivyo ulivyo, unakaa, unaabudu, unaondoka, hauna ushawishi, hauzai, haukaribishi mtu mwingine, haualiki hata jirani, unaonekana kama vile unaishi kama mchawi mtaani, watu wote hawakukubali. Kwa hiyo unakuna tokea wewe kama wewe. Kuna wakati Mungu hahitaji sadaka yako, anahitaji umvune mtu mmoja asiyemjua Mungu aje madhabahuni. Utaona mabadiliko na maisha yako lazima yabadilike. Sema haleluya. Nyosha mkono, sema Bwana Yesu, tangu leo hii ile laana ya kutozaa haitasimama kwangu. Nitajitahidi nizae kabisa, nizae kabisa. Sema haleluya. Twende kwenye kitabu cha Marko, niendelee kumaliza na wewe hapa, nikuelekeze vitu vya msingi. Nina mambo tu machache. Wewe chukua hayo maandiko utapitia mwenyewe. Ibada yangu leo naifanya ni ibada ya haraka kidogo. Kitabu kile cha Marko, angalia mstari sura ile ya 11, sura ya 11 kitabu cha Marko. Tuanzie mstari wa 12. Biblia inasema mstari wa 12. Anasema hata asubuhi yake walipotoka Bethania, aliona njaa, yani Yesu akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake, na alipofika hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akamwambia, tazama tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia, wakafika Yerusalemu, naye akaingia ndani ya hekalu. Mstari wa 20 Biblia inasema, twende mstari wa 20. Na asubuhi walipokuwa wakipita, waliuona ule mtini umenyauka toka shinani. Bwana asifiwe sana. Petro akakumbuka, sema akakumbuka. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama mtini ulioulaani umenyauka. Bwana asifiwe. Mshike jirani yako mwambie lazima uzae. Hatuhitaji mapooza kwenye madhabahu hii. Lazima uzae. Hujamshika jirani yako, mshike mwambie lazima uzae.
Sio unamtuma mtaani kwa wadada akazae, yani kanisani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hapa tunajifunza nini? Yaani tunaona kuna mtu leo pengine umeyumba kiuchumi. Sema amina. Lakini unatafuta sosi ya wewe kuharibikiwa ni nini? Kuna wakati unatafuta mchawi, kwa nini biashara hii haizalishi? Kuna wakati unauliza, mbona nilianzisha hiki hakijaleta matunda, nikaanzisha na hiki hakijanipa matunda. Na bahati nzuri linajipambanua kabisa. Wewe uliwekeza mtaji, na mtaji pengine uliazimwa au ulikopeshwa. Unaweza ukaona sosi ya kutozaa inazaa vitu vingi. Cha kwanza, madeni sugu. Maanake unakopa huku, unaazima huku, unafidia hapa, unaazima hapa, unafidia. Mwisho unatembea mtaani una hofu, kuna mitaa hutaki kupita. Kwa nini? Unadaiwa na hakuna polisi. Nafsi yako tu inageuka ndani, inakuwa ndio polisi nafsi yako. Barabara unaanza kuzichambua. Dukani pale kwa Mangi ulichukua sukari, hujalipa. Ukachukua na sabuni. Mimi najua wewe una madeni madogo madogo tu. Labda deni kubwa ni pango la nyumba. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa shida kubwa, chanzo cha kutofanikiwa kwa mfumo wa somo hili ni kutozaa. Ni kutozaa. Na kutozaa ni roho ya mapooza, ni roho ya umaskini. Ndio hiyo inazaa roho ya madeni. Unaweza leo ukaanza kutafuta pressure, sukari, ukatafuta matatizo fulani fulani, yale yanasababishwa na stress, msongo wa mawazo. Kwa nini? Kuna eneo hujazaa. Sema amina. Sasa Yesu anazungumza, Yohana anazungumza, anasema shoka lipo, na lile shoka anayekuja nalo ni Yesu. Na Yesu kulithibitisha lile shoka ni siku ambapo alikuwa na njaa yeye, akajua huu ni wakati wa mavuno, ninapashwa nione pale kwamba kuna matunda. Yeye na timu yake walipofika wakakosa matunda. Nizungumze na mtu ambaye uko kwenye familia, pengine huna kazi, pengine ni baba wa familia, huna kazi, ni mfanyabiashara, unaaminiwa na ukoo mzima, lakini hauna chochote. Utaanza kuona vikao vya kifamilia vikiitishwa, wewe utakuwa wa mwisho, na taarifa utapata kwa majirani, kwa sababu hawawezi, wakishaangalia wakaona hakuna kitu, hata muda wa kuandika barua wanaona wanachelewa kukuandikia we barua usiye na kitu. Ndio maana kanisani lazima tujitahidi kuzaa. Wewe mwalike mtu kanisani, mwambie na mimi huu ndio mti na upanda madhabahuni, na huu uzae. Tulipokuwa tunashika mzeituni, Biblia imetamka taarifa ya mzeituni mara 84. Mara 84 inazungumza habari ya mzeituni tangu wakati wa Ibrahimu mpaka Nuhu. Sema amen. Inazungumza habari ya Ibrahimu mpaka maagano yote na manabii wote wanazungumza mpaka mlima wa mzeituni. Yaani neno mzeituni uko mara 80 na ngapi? Na 4. Wanatheolojia mnafahamu. Sasa mzeituni umekuwa ni taarifa ya uzima, taarifa ya uponyaji, taarifa ya baraka. Maana yake ndio tunda pekee linalomshepu mwanadamu kwenye hali ya kiroho. Sio kwa kula tunda umelinunua sokoni, hapana, kiroho, kwamba ni mahali ambapo unaweza, hakuna mlima lakini ukauzungumza mzeituni ikawa ni sehemu ya ibada, yani ukazungumza nao, ndio mti pekee wenye mawasiliano makubwa na Mungu. Sema haleluya. Mnajua watu waliokuwa na kansa, watu waliokuwa na pressure, watu waliokuwa wamekataliwa, akishaguswa na mafuta ya mzeituni, ulimwengu wa roho huwa unapigana kwa niaba yake. Kuna vitu vinabadilika. Alikuwa hana kibali. Sema haleluya. Mimi watoto wangu kama huyo ametoa ushuhuda hapa, nilikuwa nasikiliza tu. Ni watu ambao kwenye imani tulikuwa tuna msuguano. Bahati nzuri tulianza kumtumikia Mungu wakiwa wadogo. Sema amina. Lakini dunia ikawa inawachukua kwenye nyanja zingine zingine. Lakini kitu hatukuwahi kwenda nacho kinyume ni mafuta ya madhabahuni. Dini nyingi zimeinuka zinapinga mafuta, lakini sisi tumeheshimu mafuta kwa sababu yamezungumzwa kibibilia. Sema haleluya. Nataka niwaambie wapendwa, kwa nini walokole wengi ndio wanaongoza kuwa na maisha magumu sana, alafu wameridhika kwenye imani hiyo? Ni kwa sababu wameweka partition baina ya wao na vitu husika.
Kuna mtu anabadilika hapa kwa kufanyiwa deliverance na kufanyiwa anointing. Mungu anamwambia Musa kwamba ndugu yake Haruni ana roho ya kukataliwa, hafai kutumika, ni maskini, na anataka amtumie Haruni kwa sababu amemuona anatoka kwenye shina la kina Musa. Anamwambia sasa, sikiliza, kabla hajaingia madhabahuni, uko nje ya pazia, yani manake kwenye lango la kuingilia kama geti, wamkalishe Haruni, alafu waagize mafuta safi ya zeituni, kisha wampake huyu Haruni. Utasoma kwenye kitabu cha Mambo ya Walawi sura ya 24 na kitabu cha Kutoka. Anasema mumpake kabla hajachangamana na waumini wengine. Mtakapompaka yale mafuta, anasema taa yake, yani nyota, itawaka daima. Sasa leo kanisa linazidiwa hata na waganga wa kienyeji. Wanaweza kutengeneza vitu vya ajabu wakampa mtu akafanya, ukakutana naye ni mpagani, hayuko na imani yako, lakini ana maisha kukuzidi. Kwa nini? Huku mtu akianza kufanikiwa kwenye neema, ndio utaona vidole vinaongezeka kumwangalia, wakisema huyu mtu ni Freemason na pengine devil worship. Yaani ni mahali pagumu sana, mahali pagumu sana kusurvive kwenye eneo la uchumi ni kanisani. Kwa sababu ndio penye mtazamo kwamba ukianza kufanikiwa watu wanaongezea mtazamo wako, alafu hawamuoni Mungu, wanaanza kuona uchawi. Punga mkono, sema ninakataa hiyo. Sema ninakataa hiyo. Mambo mazuri yataanzia kanisani. Utajiri na heshima utatoka kanisani. Wewe utajaribu kujifunza hata kwa nani? Kwa Suleiman. Mama mmoja Malkia wa Sheba alikuwa na uwezo mkubwa sana. Sema amina. Alikuwa na uwezo mkubwa sana yule dada. Lakini alivyosikia kuna njemba moja imepakwa mafuta kuwa chief area, alafu ile njemba ina hekima, wameenda wamama wanaugombania mtoto. Akasikia yule naye ni mfalme wa jiani wa Sheba. Aliposikia ile taarifa, yule mama alikuwa ni chifu, anaishi mwenyewe na amekamata area kubwa, na alikuwa na mali, ana dhahabu, ana kila kitu. Aliposikia tu kwamba kuna mtu amepakwa mafuta, alafu ufahamu wake ni tofauti na watu wengine, siku hiyo na yeye alibeba mali zake zote, akasema haijalishi ana wanawake 900 na mimi naenda kuongezeka niwe wa 901. Mtu akipakwa mafuta lazima maisha yake yaeleweke. Sema haleluya. We ukiona mtu amepakwa mafuta kila siku sura anazidi kuwa kama bibi yake, kizama yake, ujue huyo mafuta hayajafanya kazi au ni mchawi kwa siri. Wacha niwaambie kitu. Na church ni mahali ambapo mtu unaweza ukafanyaje, ukagrade maisha ya watu. Kuna mtu akiwa na kiherehere sana kwenye anointing, kuna vitu vinabadilika kwa muda na kwa wakati. Barikiwe sana mzee Kamazi. Sasa habari ya mtu kushuhudia amekuwa nani, amekuwa nani, we isikupe shida. We wekeza akili yako kwenye madhabahu. Ujue huyo ni tajiri wa leo, lakini we ndio tajiri wa kesho. Kuna vitu ulikuwa huviwezi vitaenda kutokea katika jina la Yesu kwa sababu ya mafuta. Sasa mti huu tumeuzungumza na watu wameugusa. Kwanza tumevunja laana ya ardhi. Hata binti yangu alifundisha asubuhi hapa kwenye Sunday school. Tumevunja kwanza laana ya ardhi. Angalia mambo Mungu anavyoyaleta kwa program. Tulipovunja ile laana ya ardhi, alafu tukaanza kujibariki kupitia ardhi. Watu wakabeba udongo, nikamwambia msilale usiku kwa sababu tumeingia vitani. Beba ule udongo, omba nao kila mara. Sema ninafuta laana ya ardhi, kama ni ya babu yangu, ya bibi yangu, kama aliokotwa unyayo kijijini, ndio maana familia nzima tunateseka. Leo ninaikataa kupitia ardhi hii. Wamelaaniwa wao, lakini mimi ni kizazi kingine na nimemjua Yesu aliye hai. Sema haleluya. Nikamwambia tunavunja. Tukaenda hivyo, mwisho tukaanza kujiachilia baraka, lakini mwisho wa siku tukashika nini? Tukaingia kwenye mti wa zeituni. Sasa hizi ni progress. Sema amen. Hizi ni progress. Kuna vitu Mungu ameviweka kwenye kanuni. Huwezi kutoka 0 ukakimbilia 50. Lazima upite kwenye namba 1. Sema amina. Sema amina. We nani ambaye ana akili mbovu kabisa hapa ndani, hajawahi kuwa na ufahamu wowote wa kumjua Mungu kwa kiwango, hata kumtolea Mungu matoleo mazuri, alafu ni mtu tu ambaye ni dormant kabisa na anaamini atamiliki mamilioni bila kupita kwenye process? Ni nani? Leo mzee Raymond mwenyewe amependeza hapa, amepiga suti nzuri kwa sababu ya hela. Mimi mwenyewe amenichanganya mzee pale. Alafu ni suti ya kinabii kabisa hii. Bwana asifiwe sana. Ninasema leo hii, sema leo hii Sema leo hii tarehe inabadilika na maisha yangu yanabadilika. Tarehe hii ni ya kinabii na maisha yako lazima yatabadilika. Na Mungu atakufanikisha, atakufanikisha sio kwa sababu ya kupata mtaji au mkopo. Mungu atakufanikisha kwa sababu ya neema yake iliyoko ndani yako. Sema amina. Sema amina. Na lazima hata kama ni ofisi unajua imetokana na Mungu. Hata waliokuwa wanashuhudia, ukishuhudia kwenye eneo la neema hii kuna majina ya mafanikio. Kuna majina ya mafanikio. Usije wewe ukakomaa na jina lako hata kama limegoma. Kuna wakati Mungu anabadilisha jina ili utembee na mafanikio. Sema amina. Hey, lazima kuna vitu ucheze navyo. Kuna jambo likija alafu ukaona linakupa jina na nini, tembea na hiyo nguvu, kwa sababu Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Methali, barikiwa sana mwanangu. Kwenye kitabu kile cha Methali sura ya 22, Biblia inasema heri kuchagua jina jema kuliko mali nini nyingi, kwa sababu kwenye jina kuna nguvu, kuna power ya kumtoa mtu kwenye umaskini. Wewe umekomaa na jina lako majuto, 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 mateso, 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 utafika wapi? Sema amina. Kuna wakati unajibariki jina ambalo unasema wacha niitwe milionea. Unasema mimi tangu leo naitwa milionea. Biblia inasema awazacho mtu ndicho kitakachomtokea. Bwana asifiwe sana. Punga mkono kama unanielewa. Usije ukafanikiwa kama jamaa mmoja, sema amina. Alikuwa na maisha magumu kwa miaka mingi kidogo, alafu alivyoanza tu kufanikiwa kama alipata kazi fulani, alafu akaenda akanunua pikipiki, sema amina. Alafu ile pikipiki ikawa imemchanganya nini akili. Akaenda akaandika bango kubwa, kwa sababu wakati wa umaskini aliona kama watu wengi wanamsema. Sasa alivyoona amepata ile pikipiki kabla ya hizi bodaboda, akaandika bango kubwa, mniache kama nilivyo. Sema amina. Sasa siku moja ile pikipiki ikaacha njia, ikaenda ikamtupa polini. Alafu lile bango ndo likabaki namna hii, imemkandamiza hajafa, alafu yuko polini, alafu imemlalia, alafu huku nyuma imesema mniache kama nilivyo. Kwa hiyo kila aliyetaka kutoa msaada alikuwa anakutana na bango linasema mniache kama nilivyo, akafa. Lazima utafute nini? Jina la mafanikio, wakuacha kama ulivyo. Bwana asifiwe sana. Punga mkono, sema mimi hapa Mungu amenipa maarifa kuijua madhabahu hii, nitatoboa kwa jina la Yesu. Mti wenye matunda tukishauona, ndio maana watu wanasema, barikiwe sana Bigi, watu wanasema mti wenye matunda ndio unaopigwa nini? Mawe, si ndio eh? Na kweli, kwa sababu kama hakuna matunda, wewe ukaanza kuupiga mti utaonekana chizi, si ndio? Wakati mwingine nyinyi hamna wachawi. Hizi ibada ambazo unasakama hivi, wakati mwingine huna nauli, unafosi, wakati mwingine unadanganya ili uje ibadani. Maana yake kuna kitu unaanza kukiunda ndani yako kije kifute aibu kwenye maisha yako. Mtu mwingine tulimpangia kuja hapa kwa ajili ya kumfanyia deliverance, ana maisha magumu sana. Akasema nashukuru Mungu jana nauli nimepata, lakini sasa leo nimepata wageni. Bwana asifiwe sana. Anasema nauli nimepata, nilikosa nauli hapa nyuma kidogo, lakini leo nimepata nini? Nauli. Bahati mbaya ile nataka kuondoka tu hivi kuja kanisani, nimepata nini? Wageni. Yaani wale wageni mimi sijui ni wa aina gani, lakini kama kuna mgeni ambaye anakukuta huna kitu, na yeye manake anakuja kuchukua rekodi yako ya aibu. Lakini kama kuna mgeni utamwambia nisubiri hapa, nipe masaa 4, kuna eneo naenda. Ukirudi kuna kitu Mungu anaanza kukuheshimisha kwa hao wageni. Habari ya kuwa huna kitu ukabaki nyumbani, huna kitu ukaishi pale ulipo, ukakosa hata haya maarifa unayoyasikia. Kumbuka wakati we hujaenda kuna mtu amebeba mchanga. Wakati we hujaenda kuna mtu amebeba mafuta. Wakati we hujaenda kuna mtu amebeba mti, kaupanda kwenye shamba lake na ameunuia kwamba kila unavyozidi kukua mifuko yake ichangamke. Ule mti unapokuja kufika level ya matunda, huyu mtu maisha yake hayawezi kubaki vile. Kwa sababu Mungu ameumba ulimwengu huu kwa neno.
Kuna wakati nyinyi au sisi tumeumia sio kwa sababu kuna wachawi wameshika mitishamba. Kuna wakati sisi tumeumia kwa sababu kuna watu tu wamechukua jina lako wakasema hautafanikiwa. Wewe unajiona ni kijana una akili, mambo yako ni mazuri hivi na vile, lakini unaona hufanikiwi kabisa. Bwana asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Mafanikio ukishakuwa nayo huwezi ukasema kuna watu wananikataa. Huwezi ukasema familia hainipendi. Maneno hayo yafuatilie. Anasemaga mtu asiye na kitu. Kwa nini wasivurugane kwa ajili yako? Unajua ukifanikiwa wanagombana kukimbilia kwako. Huyu anasema msiende, wanapita mlango ule wameenda kwako. Kwa nini? Wanajua kuna kitu. Sasa Yesu akafika kwenye ile Michael, unaona pale, akafika kwenye ule mti, akaona, Biblia inasema kabisa hakuona kitu. Sasa ndio mwanadamu huyu, ule haukuwa mti. Ule haukuwa mti. Yesu anapokuja kwako anataka atengeneze kitu ndani. Unapoanza kutiwa neno la Bwana, ndio maana kitu kinaanza kuumbika. Ulikuwa jambazi, unabadilika, unakuwa specialist wa kushauri watu. Siku moja tukawa tunashauriana na Mama Veda kitu fulani hivi. Tukiomba kuna vitu tunaviona haviko sawa. Nikamwambia, unajua Mama Veda, mimi ni mtume, sifukuzi mchawi kanisani. Lakini mchawi anayejichanganya akaingia kanisani hawezi kufanikiwa kufanya chochote kwa muumini aliyeamini madhabahu. Nikamwambia hawezi kufanya kitu. Hawezi kufanya kitu. Kwa sababu kabla ya kuingia hii madhabahu imegharimiwa. Madhabahu kabla haijakuwa hivi, huyu Beatrice alikuja alitukuta tuna kanisa kako pale. Alikuwa hawezi kujua kama tumenunua mlima huu, sasa tuna madhabahu hapa na tunajenga ghorofa mbili. Bwana asifiwe. Tulikuwa tumejibanza eneo tena la TANESCO. Wakija wanafyeka fyeka wanasema kanisa likatwe katikati. Wazee wa kanisa wanafahamu. Lakini siku ya siku kuna namna ambavyo tumegharimia madhabahu kuwekeza akili, mioyo yetu na nguvu. Barikiwe sana mtume. Barikiwe sana. Huyu mtume mbishi sana. Mbishi sana. Na atakagi mzaha. Huyu ukipanda naye anakudondosha. Nikamwambia wewe usije ukamwangalia kumtafuta mchawi, wewe piga kazi. Wewe twende mimi na wewe tuone huko mbele. Uchawi tunaunyonya humu humu, tunaufyonza unaisha. Uchawi hauwezi kukaa kwa Jehova. Unafikiri? Kwanza lazima uelewe kanisa kama hili wanaingiaga wachawi kama 40. Na wachawi wanatofautiana. Kuna anayeruka usiku, kuna mchawi wa maneno. Akiona umependeza na yeye anachomeka vimaneno vya kuwavunja wengine moyo. Huyo naye ni mchawi. Wachawi si kibao humo. Barikiwe sana mwanangu. Wachawi wamo kibao. Mwingine anakuambia hey, fulani hafai, fulani hafai. Umemwonaje? Hey, hafai hivi na hivi. Tena kwenye ulokole humo ndio hatari sana. Lakini sisi tunasema wacha tusonge mbele. Hawa wanaoonekana hawafai watafaa kesho. Wacha neno la Bwana liingie ndani yao. Sema haleluya. Lakini wasijichanganye tu nje ya madhabahu wakagusa watoto wetu. Hapo ndo watajua kwamba China hatukwenda kuosha vyombo. Kwa sababu ukimuona unamsoti, unamchapa kimwili. Sema amina. Punga mkono namna hii. Yaani Mungu wewe utakayebeba mche ule. Tena mche nafikiri si ugawe leo, ni ugawe wiki ijayo, kwa sababu leo somo linasema, yani leo mti usiozaa. Alafu wiki ijayo tutakuwa tuna somo linasema mti wenye matunda. Sasa wenye matunda ndo tutagawa, kila mtu achukue mti wake aende akaoteshe mahali popote. Ukipiga magoti, wacha mimi niwape mfano. Ukipiga magoti kwenye ule mti ukamuita Mungu aliyesababisha ardhi hii iwe hai kwako, itengeneze mwili wako. Unajua hata we mwenyewe kuna virutubisho mwilini ambavyo havijawahi kuzuiwa kuota, kwa kuwa wewe mwili huo ni udongo. Imagine una ndevu zinaota, kwapa zako zenyewe unafanya usafi vinaota. Sema amina. Iweje upande kitu kigome kuotesha mafanikio yako? Ninasema kila kitu kitaota kwa jina la Yesu. Ubarikiwe sana mama, ubarikiwe sana.
Sasa kuna mtu mmoja wakati nahubiri huko na mama kipindi fulani kihubiri hivi, tuko Mwanza pale, alikuwa naweza kumtaja hata jina, sio kesi. Nikihubiri akawa anachukia, alitoka kwenye dini fulani, anasema haya mahubiri mimi siyaelewagi. Kwanza mtu akiongea anaongea hadi na matusi, alafu ananuna anavimba. Tukaanza kupiga injili, ananuna vile vile, sisi tunahubiri. Sehemu nyeti tunazungumza vile vile zilivyo. Pale paliposemwa na Biblia tunapataja vile vile, kwa sababu sisi sio watakatifu kuliko Biblia. Na ujinga wa mtu hauwezi kubadilisha taarifa. Mimi nimeitwa, na siku Mungu ananiita yule hakuwepo. Na nilichopewa mimi kufanya sicho alichopewa Kulola. Mzee Kulola alipewa katika wito wake jukumu lake, hatuwezi kufanana. Alipoitwa Lazaro akapewa jukumu lake, hatuwezi kufanana. Na alipoitwa Maboya akapewa jukumu lake, hatutafanana. Tunaweza kufanana kuhubiri, kufanana mili, lakini hatuwezi kufanana kwenye zile calling zetu. Sema amina. Na wewe kuna kitu special kimeandaliwa kwa ajili yako, hauwezi kufanana na mtu mwingine. Ndio maana hata ukifanikiwa leo Kamanzi ukajenga nyumba, hautaifananisha na nyumba ya mtu mwingine. Kwa nini? Mnatofautiana nini? Maono. Punga mkono hewani alafu mpe Yesu makofi, sema haleluya. Kuna kitu utakifanya special kwenye mtaa wako na watu watakuacha kama ulivyo. Ili mradi tu usianguke. Sema amina. Hey, kuna vitu iwe ni choice yako, yani ndani yako ionekane kuna kitu Mungu ameweka ni special tofauti na mtu mwingine. Hamtajenga nyumba za kufanana, hamtavaa mavazi ya kufanana, otherwise iwe ni sare ya kwaya. Sema amina. Hey, iwe ni sare ya kwaya. Sisi na mke wangu tulikuwa tunavaa nguo za kufanana. Tulikuwa tunashona mashati yale ya kirokole na yeye anapiga gauni lake na shati. Ukiona hivyo unajua hawa wakati huo ndio unajua umeokoka. Ukiona unachata kama hivyo unajua huyu mtapeli au msanii. Mniache kama nilivyo. Wamekuja mawaziri wanaomba ramani ya ile nyumba. Wamekuja viongozi wanaomba ramani ya ile nyumba. Siku moja tukawa na princess. Mtu mmoja akaja mkubwa sana, tulimhudumia usiku, kiongozi mkubwa sana. Wanaviziaga wanakuja saa 8, saa 5 usiku, wametoka safari yake huko makao makuu na nini. Tukafanya huduma. Ya maliza akahangaika kupiga picha usiku, anataka achukue na ile ramani ajenge, mpaka akaanza kunisumbua. Nikamwambia unajua shida ni nini? Hii ramani mimi mwenyewe nilitoa kichwani, haiko kwa mainjinia hii. Mimi nilitoa kichwani, nikawa nachola nafuta, nachola nafuta. Palipo nilizisha injinia mwenyewe aliyekuwa anajenga hili jengo, tumegombana kama mara 6, namwambia bomoa hapa, jenga tena upya. Asiera tunaharibu, naambia acha tuharibu, si zangu. Yaani nataka maono yangu yafanye nini? Yatimie. Sasa hivi nikimkaribisha mtu mule hataki kutoka. Na wa kwanza ni Glory huyu huyu. Akija hapa namwambia princess mchukue huyu aondoke. Anasema hii bado tunaongea, mbona mna haraka? Leo watu sio wengi. Bwana asifiwe sana. Ni maombi yangu na dua Mungu akupe kitu special mtaani kwako katika jina la Yesu Kristo. Usifanye kitu cha kufanana na mwingine. Amini kwamba ukiwa umeamini Mungu akakupaka mafuta, kuna jambo atalifanya la tofauti na ukoo wako, na wewe utakuwa mfano wa kuigwa kwenye familia. Inua mikono, sema ninapokea hiyo. Uwe mfano wa kuigwa. Barikiwe sana mwanangu. Njoo na wewe hapa tutoe ushuhuda. Hajaja huyu kutoa ushuhuda, nilimzuia. Sema amina. Sema amina. Sogea hapa mwana kwetu. Ndo darasa lenyewe hili. Huyu atakuja kutoa ushuhuda. Bwana asifiwe sana. Nisikilizeni vizuri. Ushuhuda wake ni mkali sana, uje utoe wiki ijayo. Unajua huyu tulikuwa tunaomba. Sema amen. Tukaomba. Ni muumini wa miaka kama 8. Miaka 8 na ni mwaminifu. Anampenda sana mke wangu hapa. Ni rafiki wa miaka. Sema amina. Alafu ni kabila moja na mchungaji wetu kiongozi. Bwana asifiwe. Sasa yani waga ni marafiki, ni rafiki wa kila mtu kanisani. Akaja akawa anahudumia na supply kanisa vitu fulani, Mkaa pale anawaletea pale kanisani, biashara yake ni ya mkaa tu. Analeta mkaa 5,000, 3,000, 2,000. Epi si Mchaga, namwambia leta tu tutakupa hela wiki hii, leta tu, leta tu. Mara akalimbikiza 20,000. Epi akaja akachukua 20,000 akampa. Dada huyo alipofika nyumbani akasikia hiyo 20,000 asiitumie, aiweke tu kwa sababu imetoka mikononi mwa watumishi waliobarikiwa. Akaiweka. Akaja mama mmoja wa mtaani akamwambia natafuta hela ya riba. Akamwambia hela ya riba eh. Sasa mimi mbona sina? Akamwambia mimi nimesikia tu nije kwako niazime 20,000 lakini nitarudisha 25 baada ya wiki moja. Huyu akachukua ile ile iliyokuwa pale akampa. Yule mama akaenda baada ya wiki akarudisha 25. Bwana asifiwe. Akaja mwingine hamjui huyu naye akaivo, na nimesikia una hela za riba. Huyu akasema jamani, nimezitoa wapi? Akamwambia nataka 20,000. Huyu alikuwa nayo nyingine akampa. Utarudisha 25 ndio, kwa wiki siku 7 ndio. Bwana asifiwe sana. Siku 3. 25 siku 3 akarudisha. Na mwingine akaja, jamani tumesikia unakopesha pesa na nini, Waswahili humu mtaani wakaja, akasema nakopesha. Akaanza kuwa jasiri. Sema amina. Akasema lakini hii inafanya sijui kama Biblia inakubali. Biblia inasema msimkopeshe nduguyo kwa riba, asiye ndugu. Kwa sababu ndugu mtakutana kwenye vikao vya ukoo, na inasema umsaidie, lakini asiye ndugu, mimi Msukuma, huyu Mjaluo ana shida. Na sisi tumeambiwa kuzaa. Leo ndo somo hili hapa, tunazaa. Nitakupaje 20 urudishe 20? Mimi mwenda wazimu. Dunia ingekuwa imefika hapa ilipo. Yesu mwenyewe kazi yake alianza na mitume 12. Leo mitume wako wangapi duniani? Na ilikuwa kazi ya miaka 3.5. Leo ni miaka mingapi? 2000. Vipi kanisa duniani limetapakaa? Hata waliokuwa wanatuita kafiri leo wanatuita mitume waponyaji. Sijui kama mnanielewa. Akaja na mwingine akaja, mwisho ikaanza foleni pale kwake. Mme hajui. Lakini zile 25 anatoa kwa siku 3, irudi 5,000 kwa siku 3. Huwezi amini, sasa hivi ana mtaji wa milioni 3. Na juzi amekamata hela kama laki ameniletea. Yaani mtu ambaye alikuwa anahangaika na mkaa wa buku. Sasa ananiuliza, baba, hii kazi vipi niendelee? Nikamwambia piga kazi, tunataka pesa. Sema haleluya. Piga nini? Kazi. Watu wasije wakakuchanganya. Kuna watu wanakueleza maandiko, wanayafunua hivi, wanageuza vile. Mimi nataka kanisa hili kila mmoja akawe mfanyabiashara mkubwa katika jina la Yesu. Nataka kila mmoja akafanikiwe mpaka achanganye ukoo wake katika jina la Yesu. Na neno la Mungu ukilishika kwa wingi, Biblia inasema kwenye kitabu cha Methali sura ya 3 mstari wa 16, anasema ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, maana kuishi miaka mingi. Lakini utajiri na heshima anasema ni mkono wa nini? Wa kushoto. Inua mkono wa kushoto, sema Bwana Yesu, utajiri na heshima viingie kwangu kama ilivyokuwa kwa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, na mimi pia neema ya utajiri iwe kwangu katika jina la Yesu. Sio mpaka wewe ukimbie ukatabiriwe, ukimbie ukaambiwe umelogwa na nani, umelogwa na nani. Sikiliza, mchawi mwenyewe akikuta una hela anakuja kwa adabu. Wewe unafikiri wewe urogwi? Sisi hatulogwi. Yaani mtu anakuja na vifungo tele, umaskini wa kutupa majini, mahaba ya kutosha. Sisi tunamfungua kila siku, tunamweka huru. Hatumjui, sio ndugu, sio rafiki, sio muumini wa kudumu. Tunamfungua, anaanza kustawi. Wewe unafikiri sisi tunamfurahishaga tu shetani? Alafu wewe unafikiri umewahi kuwaza kwamba shetani, mchawi na shetani wana level kubwa kiasi gani? Kwa sababu mchawi ana ukubwa gani na babu yake au baba yake shetani ana level gani? Kwa sababu sisi tunayetakiwa kufanya naye vita sio mchawi, ni shetani. Ndio maana inafika wakati wachawi wanakushindwa kila siku.
Ndio maana hata leo wameshindwa kukuzuia kuja ibadani. Sema amen. Sema tena amen. Yaani wewe ukikaa hivyo ulivyo unajikatia tamaa mwenyewe, lakini neema ya Mungu inatosha. Na kueleza wazi wazi. Labda tu iwe ni fujo, haya makanisa nayo sahihi hayaeleweki. Lipi lina Mungu wa kweli, lipi sarakasi na kadhalika. Sema amen. Lakini nafsi yako na roho wa Mungu akufunulie wapi mahali sahihi unapoweza kupata neema ya kuinuka. Biblia imetuweka wazi. Sema amen. Sema amen. Hata hizi ndoa ambazo tunategemea kuziingia zina namna nyingi zinavyoanza. Na zinavyoanza ndio matokeo yake ya mbele. Kitu kinavyoanza ndio finishing yake. Sema amen. Sema tena amen. Ndoa nyingine inaweza ikaanza hivi. You will marry me? Inaweza ikaanza hivi. Si ndio? You will marry me? Inaweza ikaanza hivyo ndoa. Lakini nyingine ikaanza hivi. Vipi? Na hii bia wa kuongezea unakunywa hapa hapa au tunaondoka nayo? Zote ni ndoa. Hii inaanza kwa kusema labda vipi utanioa? Si ndio? Lakini nyingine inasema hivi. Vipi hii bia na yenyewe unamalizia hapa au tunaondoka nayo? Zote ni nini? Ni ndoa. Lakini sisi tunachokitaka lile neno la Mungu. Leo ukichukua mche wa mti au ukashika mti huu, lile neno la Mungu likakuze ile nia yako ndani. Kama ulikuwa maskini wa kutupa, ukaondoke ule umaskini uwe mwenye mafanikio. Kama ulikuwa ni msahaulifu, ukawe na kumbukumbu za kukumbuka mpaka vitu vingine vya baraka. Kama ulikuwa una roho ya madeni, roho ya madeni ikafutike, maisha yako yabadilike. Kama ulikuwa unatukanwa na watu fulani, matusi yakakome, waanze kuona mafanikio yako. Na mimi natangaza leo kama mmoja wa mitume katika bara hili ya kwamba yale matukano yako sasa yanaisha, yale matukano yako sasa yanazimika. Kuanzia leo utaonekana kwa macho mengine, utaonekana kwa mafanikio mengine. Hata ule ukoo wako walivyokuzania watajua kumbe hawakukuzania sahihi, lakini kuna kitu kitabadilika machoni pao. Ni maombi yangu na dua, Mungu akakuheshimishe, hata ule mtaa wako akakuheshimishe. Kama walikuona kwenye chumba kimoja, wasikuone kwenye chumba kimoja tena, wakukute mtaa mwingine unajenga msingi. Kama walikuona mahali kwenye nyumba ya vyumba viwili, wakasikia umehama mtaa huo unajenga nyumba kubwa. Kama walikusikia kwamba wewe umevunjika magoti sehemu, sasa wakakuona eneo jingine unasaidia watu waliokuwa hawana kitu. Kama walijua wewe unalala njaa, sasa wakasikia unakopesha fedha, wakarundikane mlangoni kwako. Hata mumeo atakapouliza, hata mkeo atakapouliza kwamba hizi pesa umezitoa wapi, mwambie Yesu Kristo amezalisha kitu ndani. Ni maombi yangu na dua, afya yako ikawa imara. Hata waliokuwa wamekupiga kwenye mwili sasa washindwe. Utakapotoka kwenye madhabahu hii, uanze kuikagua afya yako uone iko salama. Inua mikono, sema tangu leo hii afya yangu inakuwa salama. Tangu leo hii maisha yangu yanakuwa salama. Tangu leo hii biashara zangu zitakuwa salama. Na tangu leo hii mwendo wangu utakuwa salama. Walikuona unapanda bajaji, walikuona unapanda bodaboda. Ninaitoa ile roho ya bajaji, ninaiondoa ile roho ya bodaboda. Bwana akakupe chombo chenye usafiri mzuri, ukasababishe jamu Dar es Salaam. Bwana akakupe chombo kizuri, ukasababishe msongamano Dar es Salaam. Hizi barabara wanampanulia nani? Ninasikia kwenye ulimwengu wa roho, hizi barabara zinazoongezwa zinaongezwa kwa ajili ya wana Jesus Power. Hizi barabara zinazopanuliwa zinapanuliwa kwa ajili ya kanisa hili. Inua mikono, sema haleluya. Sema tena haleluya. Wale wote waliokukalili kwa sura hiyo, Sasa watakuona kwa sura nyingine. Wale waliokukalili kwa mtazamo ule, sasa watakuona kwa mtazamo mwingine. Ninatuma taarifa kwenye ukoo wako, hawatafanya vikao mpaka wakusubiri. Ninatuma taarifa kwenye soko lako, hawatafanya biashara mpaka utoe maamuzi. Ninatuma taarifa kwenye mtaa wako, utakaporudi leo mtaani, wajue kuna kitu kinaanza kubadilika. Adui zako wakaote unaendesha magari, adui zako wakaote unabisha hodi benki, adui zako wakaone unafungua milango ya benki. Hata palipoandikwa puru wewe unapapushi, maana kukosea hakuzuii baraka za Bwana. Walipoandika vuta wewe unapasukuma. Adui zako nataka wakashangae. Ni maombi yangu na dua, neema yako isimame. Wakati watu wanakimbizana kwa wachawi, wewe ukimbizane kubadilisha mizigo dukani. Wakati watu wanakimbizana kutabiriwa, wewe ukimbie ukanunue biashara mpya. Wakati watu wanakimbizana kutabiriwa, wewe ukimbie ukatafute biashara mpya. Ninaomba Mungu wangu ninayemtumikia akufungulie mtandao wa hewani, ukaanze kumiliki vitu vikubwa, akufungulie jina jipya mtaani, ukaanze kuitwa kwa jina la mafanikio, akufungulie ratiba mpya kwenye ukurasa. Leo ni siku ya saba, siku ambayo Yeriko ilivunjika, na mimi naivunja Yeriko ya umaskini wako, ninavunja Yeriko ya kukataliwa kwako, ninavunja Yeriko ya kuonwa hufai. Ninaona milango inavunjika, ninaona unaingia Yeriko, ninaona unaingia kwenye mji wa asali, ninaona unaingia kwenye maziwa, ninaona unaingia kwenye fedha, ninaona ufunguo wa gari jipya kwenye mikono yako, ninaona ufunguo wa gari jipya kwenye mikono yako. Nasema hakuna mchawi atakayepinga neno hili, hakuna mchawi atakayepinga tamko hili. Ninaona ufunguo wa gari la pili kwenye mikono yako, ninaona ufunguo wa gari la tatu kwenye mikono yako, ninaona ufunguo wa gari la biashara kwenye mikono yako. Inua mikono, mwambie Bwana, ninapokea huo ufunguo. Kuna mti umeota ndani, kuna mti ninapokea ndani, kuna mti utazaa ndani. Utakapopiga magoti kwenye ule mti wa uzima, Bwana akasababishe baraka, Bwana akazifute laana, Bwana akaondoe kila taarifa zilizokuwa kinyume na maisha yako. Nimeshika mti wa mzeituni, ninataka nizione baraka. Nimeshika mti wa mzeituni, ninataka nione mafuta. Nimeshika mti wa mzeituni, ninataka nione utajiri. Nimeshika mti wa mzeituni, nataka nione afya njema. Wengine walitenguka viuno, wengine wanaumwa miguu. Nimeshika mti wa mzeituni, nataka tuone uzima, nataka tuone uponyaji. Nimeshika mti wa mzeituni, nataka nione ajira mpya, nataka nione biashara mpya kwa jina la Yesu Kristo. Ninaona funguo za magari, ninaona misingi ya nyumba, ninaona watu wanachimba misingi, ninaona watu wanainua tofali, ninaona watu wanainua mafanikio. Nimeshika mti wa mzeituni, ninatangaza kwa neema ya Ibrahimu, kwa neema ya Isaka, kwa neema ya Orabosheketa lekesaka ndabosaya rigosaka rabosaka, kwa neema ya mzeituni ninayaona mafuta ya baraka, ninaona neema ya baraka kwa neema ya mzeituni, ninaona neema ya baraka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Riko sakalaba. Msishike mti. Anayetaka anishike mimi asishike mti. Nishike mimi, msishike mti. Ninaona hiyo neema itembee. Bwana akakukumbuke, akakufute machozi ya uchungu. Wewe uliyekuwa unasumbuliwa na miguu, wewe unayesumbuliwa na damu chafu, wewe uliyetasa, ushike nishike mimi. Wewe uliyekuwa tasa, wamekutukana imetosha, wamekukataa imetosha, wamekuonea imetosha, imetosha kuonewa, imetosha kutajwa wa mwisho kwenye ukoo wako umetajwa wa mwisho, wengine wamefanikiwa, wewe umetajwa wa mwisho. Ninatangaza wazi, ninatangaza utawala. Kuna mtu ninakuona kwenye ulimwengu wa roho, unaenda kuatamia utawala, unaenda kuatamia mafanikio. Nimeshika mti wa mzeituni, ninatangaza uponyaji. Nimeshika mti wa mzeituni, ninatangaza kubarikiwa. Inua mikono yako hewani, inua mikono yako hewani, inua mikono yako hewani, inua mikono yako hewani. Roho wa Bwana yuko mahali hapa. Roho wa Bwana atakubariki. Hautabaki vile ulivyo, hautabaki vile ulivyo. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Neema ya Bwana inatosha. Neema ya Kristo inatosha. Bwana amekukumbuka. Leo ni tarehe 7. Ninaona namba 7 inaenda kubadilika kwako. Ninaona unamiliki shamba, ninaona unamiliki viwanja, ninaona Bwana amekukumbuka. Orabosakatakalaba rimosakarabasaka riposendarabosaya rokosekalamasaka rikosaka ya baba baba. Inua mikono yako nikubariki. Inua mikono yako nikubariki. Sema Bwana Yesu, ninakushukuru.
Bwana Yesu, ninakushukuru.
Sema Bwana Yesu, tangu leo hii ninakushukuru kwa neema yako.
Bwana Yesu, tangu leo hii ninakushukuru
Ninakushukuru kile nilichokisikia kirudi kwenye maisha yangu, kile kilichotamkwa kirudi kwenye maisha yangu.